Kwanza mi niseme jambo moja, yule anayejiita Mtume Salama mi namjua.
Okay.
Simulizi yule bwana mi namjua vizuri sana tena, si sasa hivi ndio limeibuka, lakini yule mtu ana zaidi ya miaka 15 20 anajitangaza mtume.
Okay.
Na kitu ambacho usichokijua, mi alishawahi kuja mpaka kwangu hapa kunitangazia utume hapa tulipokaa nyumbani hapa, mpaka watoto wangu wakawa wanashangaa kwamba huyu mtume gani kaja mpaka hapa, na ukimuuliza mimi Sheikh Shafii ananijua vizuri sana. Akaja nikamhoji maswali hapa nini, akasema ye mtume ye nini, nikamlingania hapa, hapana, sio hivyo, lakini alikataa na alikataa na kuendelea kwamba kudai kwamba yeye ni mtume.
Okay.
Kinachotokea simulizi, watu wasichokijua kwamba hawa huwa wanapelekwa na mashetani.
Okay.
Mashetani yakiwaingia yale, basi wale mashetani huo ndio yanawapelekesha mpaka kudai kwamba ni mtume. Kwa hiyo shetani yuko tayari kujifanya anamuongoza mtu mmoja ili awapoteze wengi. Ndivyo anavyofanya shetani.
Okay.
Kwa hiyo utakuta sasa mtu kama yule anayejitangaza kwamba yeye ni mtume, utakuta ana wafuasi nyuma ambao tayari shetani anacheza nao dili ili wamfate yule kupoteza jamii. Na kwenye Uislamu huyo sio wa kwanza, Mkuranga alishatokea mtume anaitwa Abdala. Na hivyo hivyo alikuwa anapandisha mashetani.
Okay.
Ye kupokea kwake wahi lazima apandishe shetani kwanza, afu wale mashetani ndio anamwambia sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Nakumbuka kina Sheikh Nurdin Kishki walikwenda kule kupambana naye Mtume Abdala. Ukiandika YouTube utamuona anajiita Mtume Abdala. Lakini alizuka tena mtu mmoja ambaye anaitwa Nabii Zakaria, naye anajiita hivyo hivyo na anaitwa Elia Hamza yule, naye akajitangaza utume. Kwa hiyo hili jambo wanachezewa sana na mashetani kudai kwamba utume, na hawana hoja za msingi.
Unaangalia Wahida TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare and kucomment. Wahida TV, njia ya mabadiliko.